She does not believe Jesus is God.
Haamini kwamba Yesu ni Mungu.
Or she believes there's some kind of confusion that leads to the fact that Jesus is not God.
Ama
I feel, yes, I feel like Jesus and God are not the same one because I think Jesus is the Son of God.
And the Word was made flesh and dwelt among us.
The Word was made flesh.
Neno akafanyika kuwa wa mwili. Hayuko.
Do you know God is not here?
Mungu hayuko hapa.
And Jesus is not here.
Na Yesu hayuko hapa kwenye Biblia.
This is a book. Did you believe that he was the Son of God or he is the Son of God? Or did you not believe that he is God? Which one?
Ulikuwa unaamini?
I didn't believe Jesus is God. That was our fight.
Mama tells you to raise your hand. Okay. But don't speak to me very difficult English. You try it.
Usinizungumzie kizungu kigumu.
You remember we are friends.
Umekumbuka sisi ni marafiki.
Of course. Okay. Hi.
How are you?
I'm good. You?
Ukoaje?
Okay.
Niko salama.
Normally I don't ask you questions, but today I have two questions for you.
Mungu wangu amesema nini?
Nina maswali mawili.
I told you, please take me slowly by slowly so that I may understand.
Nimekwambia unipeleke polepole ndio niweze kuelewa.
You are trying to say something. Just
Number one.
number one.
Recently I've spent a lot of time alone. I think, yeah.
You.
God wants me to spend more time alone, which is good for men like us. But I've had one disagreement with my mom because of faith.
Okay. Faith.
Nimetumia muda mwingi sana nikiwa peke yangu, ambacho ni kitu muhimu sana kwa wanaume kuwa peke yao.
Wamekosa kuelewana na mama kwa sababu ya imani. Okay.
She does not believe Jesus is God.
Haamini kwamba Yesu ni Mungu.
Or she believes there's some kind of confusion that leads to the fact that Jesus is not God.
Ama anaamini ya kwamba kuna mahali kumechanganywa ya kwamba Yesu si Mungu.
That is your mom.
That is my mother.
Okay.
Huyo ni mamangu.
I don't know how this happened. This came out of nowhere. So I want to know what you think, because she's been watching you every day. So I want to know if this is you or something else, because without Jesus, there's nothing.
Mommy, is this true?
Hii ni kweli mama?
Yeah, because my son really has got into reading the Bible and listening to gospel and watching Christian movies.
Yes, but
So it's like my pastor. So I don't know.
here is a point. Here is a point.
Yeah, the point is, I feel, yes, I feel like Jesus and God are not the same one because I think Jesus is the Son of God.
Do you, now from today, your son will become your pastor.
Nafikiri Yesu na Mungu ni watu tofauti sana, kwa maana Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Siku moja mwanao atakuja kuwa mhubiri wako wewe.
Sio siku moja, leo.
Leo mwanao atakuja kuwa mhubiri wako wewe.
Mami, how?
Aje sasa mama.
Pastor, I thought Jesus is the Son of God that he sent here for to die for our sins, and yeah.
Mchungaji, mimi najua
I know there's that Trinity, but maybe I'm confused. And since we fought with my son, and this brought a lot of problems, we sat even with my mom, and okay, my mom is on his side, and there is even another pastor who visited us. Even him, I saw he was a bit confused. It's confusion because I
But you listen to this teaching.
Yes, the Trinity, yes.
This teaching, and you don't believe Jesus is God.
Huwa unasikiza mafunzo haya na kweli hauamini kwamba Yesu ni Mungu.
My son, I'm dealing with Pharisees, and these Pharisees,
Mtoto wangu, ninaishi na Wafarisayo na hawa Wafarisayo hao.
these Pharisees, I have Pharisees in this church.
Niko na Wafarisayo kanisani hapa.
God,
Mungu,
Spirit,
Roho,
Son,
Mwana,
Father.
Baba.
Is this where you have confusion?
Hapa ndipo kuna kizungumkuti, ndio.
Yes.
These are what we call offices.
Hizi ndizo ofisi za Mungu.
Jesus says God is a spirit.
Yesu anasema Mungu ni roho.
Those who worship him must worship him in truth and in
Wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na kweli.
Spirit.
John chapter number 1 verse 1.
Yohana kifungu cha kwanza mstari wa kwanza.
Can you read?
Unaweza ukasoma?
What does it say?
Mommy, you know it often. Yes.
Unaijua kwa kichwa chako
You don't know it often. Mommy, you do you know it?
No. Pastor, I just confess I've not read the Bible, but I've started.
In the beginning was the Word. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
The Word was with God,
Na neno lilikuwa na Mungu.
and the Word was God.
Na neno alikuwa ni Mungu.
Nothing was created that was created without him.
Hakuna kilichoumbwa ambacho kiliumbwa bila yeye.
The Word.
Yeye neno.
That is John
Hiyo ni Yohana kifungu cha kwanza mstari wa kwanza.
chapter number 1, verse 1. Then Genesis chapter number 1.
Alafu Mwanzo kifungu cha kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
In the beginning, God created the heaven and the earth. The earth was formless and desolate.
na dunia ilikuwa haina umbo na haikuwa na chochote,
And the Spirit was hovering over the deep.
na Roho alikuwa anatembea juu ya maji.
God the Spirit
Mungu Roho
put everything together.
akaweka kila kitu pamoja, na Mungu akasema, sasa
Then God said, now, the word, I will come to this.
nitakuja kwa hili.
Then God said, let there be light.
Na sasa Mungu akasema acha kuwe na mwangaza.
Now, in the beginning was the Word.
Sasa mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa ni na neno alikuwa ni Mungu,
The Word was with God. The Word was God. All things were created for him by him.
na vitu vyote viliumbwa kwake naye, hata kama
Even though he came to his people,
alikuja kwa watu wake.
how can a word become he
Neno anaweza kuwa aje ni yeye,
unless the word is a human being?
isipokuwa neno tu awe ni.
Then the Bible says, John witnessed about him, the Word.
Na Biblia inasema yes, Yohana akashuhudia kumuhusu neno.
John witnessed about him.
Yohana akashuhudia kuhusu yeye.
Who? The Word.
Nani? Neno.
The Son.
Mwana.
We have talked about the Spirit, the Son.
Tumemzungumzia Roho na Mwana.
For God so loved the world. The Bible says, can we read John chapter number 1? It will put everything clear who Jesus is.
Tunaweza soma Yohana kifungu cha kwanza, itaweka wazi Yesu ndiye nani.
You Pharisees, wewe Mfarisayo niangalie tu mwenzangu.
Wafarisayo, look at me you Pharisees.
You need to learn from these Gen Zs.
Mnastahili kusoma kutoka kwa hawa majenzi.
Mulifundishwa na analog na bado mko kwa zile TV ziko na backbone disease zinakaa ni kama za uganga.
You are taught by analogs and you are still on those TVs that us back side.
Are you going to read?
Naenda kusoma
Or you are going to read?
ama utasoma?
Later.
Chapter 1 verse.
Chapter 1 verse 1.
In the beginning was the Word, and the Word.
Just a minute, just a minute, just a minute. Now I'm coming to Europe.
Sasa naja Europa.
Now I'm coming to Europe.
Sasa nitakuja Europa.
You are good people.
Nyinyi ni watu wazuri.
In the beginning was...
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Okay. The Word was who?
God.
Neno alikuwa Mungu.
God. Okay. Continue.
The same was in the beginning with God.
The same. The Word was in the beginning with God.
All things were made by him.
All things were made by him.
Him. And without him was not anything made that was made.
Okay. Now, in Genesis chapter number 1,
Alafu Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 3.
verse number 3,
And God said, "Let there be light," and there was light.
and God said, and God the Word, and God used the Word.
Mungu akatumia neno akasema.
So in the beginning was the Word,
Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwa na neno.
The Word was with God,
Neno alikuwa na Mungu,
and the Word was God.
na neno alikuwa ni Mungu.
Okay, Mama? So in the beginning God said,
Kwa hivyo mwanzo Mungu akasema.
so everything that God created, he used the Word.
Kwa hivyo chochote kile Mungu aliumba alitumia neno.
So we want to know who the Word is.
Kwa hivyo nataka kujua neno ndiye nani.
Go back to John.
Rudi tena kwa Yohana.
In him was life, and the life was the light.
In him was life.
Kwake yeye kulikuwa na maisha.
Life, creation.
Huo ni uumbaji.
In him was life, and the life was the light of men.
In him was also light.
Ndani yako kulikuwa na mwangaza ambayo ni nyota.
Star. So go back to chapter number 1, Genesis verse 3.
Rudi tena katika Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 3.
And God said, "Let there be light," and there was light.
And God said, let there be.
Na Mungu akasema acha kuwe na nuru, na nuru ikawa.
And in the Word was light.
Na neno alikuwa ni nuru.
So if God did not use the Word, there would have never been light.
Kwa hivyo Mungu kama hakutumia neno hakungekuweko na nuru.
In him was also life.
Ndani yake pia kukawa kuna uhai.
Okay, kaa hapo. Okay, go back to John. Continue.
Rudi tena katika Yohana.
And the light shines in darkness,
Okay.
Na nuru hung'aa kwenye giza,
Then light shines in darkness.
and the darkness comprehended it.
Now we have realized, we have come to accept that in the Word was life, everything was created, and that there was light. And light shines in darkness.
And the darkness comprehended it not.
Nothing. Okay, continue.
There was a man sent from God whose name was John.
There was a man sent from God whose name was
John. The same came for a witness to bear witness of the light, that all men.
John came to bear witness about light.
Yohana alikuja kushuhudia,
And the light was from the Word.
alikuja kushuhudia mwangaza wa ulimwengu kutoka kwa neno.
Okay. But you want to know who is the Word?
Tunataka kujua sasa neno ndiye nani?
The same came for a witness to bear witness of the light, that all men through him might believe.
That all men through what? The light must believe.
Ya kwamba watu wote kupitia nuru lazima waamini.
He was not that light, but was sent to bear witness that light.
John was not the light.
Yohana hakuwa ndiye mwangaza, hakuwa ndiye nuru,
Was not the light, but he was a witness.
lakini alikuwa mshahidi.
That was the true light, which lights every man that comes into the world.
So, who is the true light?
Kwa hivyo huyu nuru wa kweli ndiye nani?
Jesus. Oh, the Word.
Ni Yesu.
He lights every man's life.
Anaangazia maisha ya kila mtu.
He was in the world, and the world was made by him,
Oh.
Alikuweko ulimwenguni na ulimwengu ulitengenezwa na yeye.
So the Word is being referred to. He was.
Kwa hivyo neno sasa amekuwa yeye.
He was in the world,
Alikuwa ulimwenguni
and the world was created by him.
na ulimwengu ulitengenezwa na yeye,
Okay?
and the world knew him not.
And the world did not know him.
na ulimwengu haukumjua wala kumtambua.
So the Word has become he.
Kwa hivyo neno amekuwa mtu.
So the Word is a human.
Kwa hivyo neno ni mtu.
Okay.
Sawa?
He came to his own, and his own received him not.
He came to his own because he created everyone, and his own rejected him.
Akaja kwa watu wake na watu wake wakamkataa.
Okay.
But as many as received him, to them he gave power to become the sons of God,
Those who received him, he gave them power to become children of who?
Lakini kwa wale wengi waliomkubalia aliwapa nguvu za
sons of God,
Continue.
kuwa wana wa Mungu.
even to them that believe on his name,
Even to them that believe in his name.
Hata kwa wale wanaoamini kupitia jina lake,
which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of will of man.
But of spirit.
wale waliozaliwa sio kwa damu wala mwili, Bali ni kwa Roho.
And the Word was made flesh and dwelt among us.
The Word was made flesh.
Neno akafanyika kuwa wa mwili.
Continue.
And we beheld his glory, the glory as of the many begotten,
We beheld his glory
as the only begotten of the Father.
And is the only begotten of the Father.
Na ndiye wa pekee alimzaliwa wa Baba.
The Word has become he.
Sasa neno amekuwa yeye.
The Word became flesh.
Neno akawa wa mwili.
And he is the Son of the Father.
Na sasa amekuwa ni mwana wa Baba.
Okay.
Full of grace and truth. John bore witness of him and cried, saying, "This was he of whom I spoke. He that comes after me in preferred and is preferred before me, for he was before me."
He was before me.
Alikuwa hata kabla yangu.
And of his fullness have all we received, and grace for grace.
Mama,
Na kwa ujao wake watu wote wamepokea neema kutoka neema.
have you come to understand or we continue?
Umeelewa bado ama tuendelee?
I've understood, and sorry that was ignorance. I've not read the Bible. That's why I've told him I will read from Genesis to the last one, because the challenges I'm going through, they are too much.
Now, but remember,
Lakini kumbuka,
the Word was
neno alikuwa ni Mungu.
not with God. The Word was God.
Alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Through him, all things, When he was in the office of the Father, he is God the Father.
Kupitia kwa vitu vyote. Alipokuwa katika ofisi ya Baba, ni Mungu Baba.
When he came in terms of the Word,
Alipokuja kama neno, akawa ni neno.
he was the Word. When he bore flesh, he became Jesus, the Son of God.
Alipoingia katika mwili, Akawa Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, Son.
Akawa Yesu mwana.
So in the body, he is a son.
Kwa hivyo kwenye mwili ni mwana.
When he was doing creation, he was the Word.
Wakati alipokuwa akiumba, alikuwa ni neno.
On the cross, he was the sacrificial lamb.
Akiwa ni dhabihu, ni kondoo.
In heaven, he is the Father.
Mbinguni ndiye Baba.
He told Philip, "Philip, you ask me you want to see the Father. Don't you know that the Father is in me?
Alimuuliza Filipo, Filipo, unataka kusema unataka kuona Baba, hujui Baba yuko ndani yangu?
I have been with you all this time.
Nimekuwa nanyi wakati huu wote.
You've never known me.
Haujawahi nielewa.
Okay, I know where the problem is.
Najua mahali shida iko.
You ask yourself, if Jesus was God,
Unajiuliza kama Yesu alikuwa Mungu,
why could he grow like us,
mbona alikomaa kama sisi?
see like us, eat like us, talk like us, crucified like us?
Aliona kama sisi, akakula kama sisi, akazungumza kama sisi, akafanya mambo kama sisi.
Listen to me.
Nisikilize.
This is the earth.
Hii ni dunia.
Things that live here
Vitu ambavyo vinaishi hapa
must bear the body.
lazima vikae katika mwili.
So for you to recognize him,
Kwa hivyo ndiposa ukaweza kumuelewa, lazima akuje kwa mwili.
he must come in flesh. Every flesh must grow.
Mwili wote lazima
Every flesh must breathe.
Mwili wote lazima upumue.
But Jesus said, this is why I came,
Lakini Yesu anasema ndio posa nikaja kuwakomboa nyinyi.
to save you. But the Father and me are one.
Lakini Baba aliye ndani yangu, Baba aliye ndani yangu ni moja.
It is the spirit in you that makes you who you are. Some of us here are devils.
Ni roho iliyoko ndani yako ndio inaweza kufanya,
Because the spirit of the devil is in you.
Wengine wetu ni maroho machafu kwa sababu
But when the Spirit of God comes into you,
lakini wakati roho wa Mungu anaingia ndani yako,
can I tell you something?
Nikwambie jambo,
You become a child of God.
Unakuwa mtoto wa Mungu.
Through him we have been made children of who?
Kupitia kwake tumefanyika wana wa Mungu.
And Jesus is the Son of who?
Na Yesu mwana wa Mungu.
Allow me to confuse you so that you may go and read the Bible.
Acha nikuchanganye tena ndiposa ukasome neno.
God,
Mungu,
Jesus,
Yesu,
us.
Sisi.
Do you believe that Jesus is the Son of God?
Unaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Do you believe?
Unaamini?
Now, do you believe that Jesus is God?
Sasa unaamini Yesu pia ni Mungu?
Do you believe that Jesus has made us children of God?
Unaamini kwamba Yesu ametufanya kuwa wana wa Mungu?
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Now, if Jesus has made us children of God and Jesus is the Son of God, so
Kama Yesu ametufanya wana wa Mungu na yeye ni mwenyewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo
are we sons and daughters of God?
sisi ni wana wa Mungu?
Huh?
Ndio.
Is Jesus in God?
Yesu ni Mungu?
Is God in Jesus?
Yesu yuko ndani ya Mungu yuko ndani ya Yesu.
Did Jesus say that he will come into us
Yesu alisema atakuja ndani yetu na Baba atakuja ndani yetu.
and the Father will come into us? Did he say that?
Alisema hivyo?
Yes.
Ndio.
So when God comes into Jesus,
Kwa hivyo Mungu anapokuja kwa Yesu ni Mungu.
he is God. Okay?
Ni kweli?
When God comes into you,
Mungu anapokuja ndani yako unakuwa Mungu.
who are we? But I know your problem.
Lakini najua shida yenu.
Mi naweza kuwa Mungu kweli? Can I be?
Can I be God?
Okay.
Sawa.
I've confused you.
Mmechanganyikiwa.
You are very much surprised. Okay.
Sawa.
You believe that when you go to America, you will become rich. Do you?
Unaamini ukienda Marekani utakuwa?
You believe that when you stay here in Africa, you will always become poor.
Unaamini ukienda Marekani utakuwa tajiri na ukikaa hapa Afrika utakuwa maskini?
That is a belief.
Hiyo ni imani.
That is not true.
Huo sio ukweli.
When you know the truth,
Ukifahamu ukweli,
whether you are in America or here, what matters is the one in you.
uwe Marekani ama hapa, kinachohusika ni kile kilichoko ndani yako.
I always stay here.
Huwa ninakaa hapa.
I preach here.
Huwa ninahubiri hapa.
I minister here.
Ninahudumu hapa.
But you people in Europe, you call me a rich pastor.
Lakini nyinyi watu walioko Europa mnaniita mhubiri aliye na pesa.
Am I right?
Ni kweli?
I stay here.
Ninakaa hapa.
I don't do business anywhere.
Sifanyi biashara yote mahali popote.
I preach day and night.
Ninahubiri usiku na mchana.
But I build this.
Na ninajenga hivi vyote.
You've never asked me, where do you get money?
Hamuniulizi unapata pesa wapi?
The government investigated me and they said the money you use comes from offering.
Serikali ilichunguza ikasema pesa unayotumia ni ya sadaka.
And you ask me, Pastor, you are building billions and billions what?
Wakaniambia mchungaji, wewe unajenga vitu vya mabilioni.
But you don't ask me,
Na mbona asiniulize?
how do you do this?
Mbona unafanya hivi vipi?
When he is in you, you can do all things.
Akiwa ndani yako unaweza ukafanya
All things.
vitu vyote.
Your level of faith is the only disease you suffer from.
Kiwango chako cha imani ndio ugonjwa tu ambao unaokusumbua.
And your level of understanding about the Bible
Na kiwango chako cha kuelewa Biblia
is a very dangerous disease.
ni ugonjwa ambao ni hatari sana.
That is why I tell witches, please come, I teach you.
Ndio maana huwa naambia wachawi, kujeni tu niwafundishe.
I call them children of, I call them chicks.
Ninawaita vifaranga, vifaranga wadogo, kwa sababu nalimfahamu baba yangu.
Vifaranga. Because I know my father. Mama,
Mama, nikufundishe kitu.
can I tell you something? When there is danger here,
Wakati kuna hatari hapa, ninajua.
I know. When danger comes to me in my house,
Wakati hatari inakuja kwa nyumba yangu, ninafahamu.
I know. When I am poor but I have money,
Wakati niko maskini lakini niko na pesa, ninajua nimeanza kuwa mimi ni maskini.
I know I'm poor even though I have money. When I am rich while I don't have money,
Wakati nimetajirika na sina pesa, ninajua.
I know. When he is not with me, kama hayuko na mimi, I know.
Kama hayuko na mimi,
When he is with me, I know.
wakati hayuko na mimi ninafahamu.
I can see you inside
Ninakuona ndani,
because he is in me.
kwa maana yuko ndani yangu.
He is the one seeing you.
Ndiye anayekuona,
He is the one preaching to you.
ndiye anayekuhubiria.
Who?
Nani?
Jesus, the Spirit.
Yesu Roho.
And he is the one speaking.
Na ndiye anayezungumza.
Who?
Nani?
Jesus, the Word.
Yesu Neno.
Oh.
A pastor.
Huyu ndiye mchungaji.
Huyu ni mchungaji.
Huyu ni mchungaji.
If Jesus is not here,
Kama Yesu hayuko hapa,
do you know that Jesus is not here?
Unajua Yesu hayuko hapa tumboni. Hayuko.
Do you know God is not here?
Mungu hayuko hapa.
And Jesus is not here.
Na Yesu hayuko hapa kwenye Biblia.
This is a book.
Hiki ni kitabu.
Somebody wrote a book about me.
Kuna mtu aliandika kitabu kunihusu.
And he came here.
Na akaja hapa.
He's from Burundi.
Ametoka Burundi.
Do you remember?
Unakumbuka?
Do you want to tell me I'm in that book?
Unataka kuniambia niko kwa hicho kitabu?
But the book is about me.
Na kitabu ni kunihusu mimi.
When? Amen. When God the Spirit comes into you,
Wakati Mungu Roho anakuja ndani yako,
and you read this,
na unasoma hiki kitabu,
you read about God,
unasoma sasa kuhusu Mungu,
you use His word,
unatumia neno lake,
not this one. These are what he said.
Anasema hivi,
Points of reference. Hizi ndio vitu alivyosema.
Hivi ndivyo vitu alivyosema.
This is the constitution.
Hii ni katiba.
Now when he comes into you, and this man is sick, you say, in the name of Jesus, you are healed.
Sasa akija ndani yako, huyu mtu akiwa mgonjwa, unasema kwa jina la Yesu, Umepona.
Jesus, the word in you, by the power of the Holy Spirit, heals this man.
Yesu neno aliye ndani yako, na Mungu Roho Anaponya huyu mtu.
You are not the healer.
Wewe si mponyaji.
Jesus, the word in you, you are healed in the name of Jesus.
Yesu neno aliye ndani yako, unapona Kwa jina la Yesu.
Because the Bible says, by his name, go ye to all corners of the world and perform miracles.
Kwa Biblia inasema kupitia Kwa nyanja zote za ulimwengu na mkatende miujiza.
He said, in my name, you will ask for anything and it shall be done.
Anasema kwa jina langu utaomba chochote Na kitafanyika.
In my name.
Kwa jina langu.
That is the heavenly constitution.
Hiyo ni katiba ya kimbingu.
That you use the name of Jesus.
Kwamba utatumia jina la Yesu.
The moment you invoke, utakapoitaja tu, in the name of Jesus, and there is power in you, it shall be done.
Wakati umeguzia, utakapokipali kwa jina la Yesu, na kuna nguvu ndani yako, Itafanyika.
He says, I will come into you,
Anasema nitakuja ndani yako, nitaishi ndani yako, Nitaishi nawe.
live in you, live with you. Okay. Nani amekuja na mtoto?
Who has come with his A child?
This is your son. You believe he is your son?
He is my son.
You know he is your son?
Unaamini ni mtoto wako?
I know he's my son.
You believe completely this is your son?
Unaamini sana huyu ni mtoto wako?
Yes. Pastor, you're making me doubt myself. Yes, he is my son.
No, no. Okay.
Sawa.
You believe he's a human being?
Unaamini ni mwanadamu?
Yes.
You believe Jesus is a son of God?
Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes, and now I know he's also God.
No. Did you believe that he was the son of God or he is the son of God? Or did you not believe that he is God? Which one?
I didn't believe Jesus is God. That was our fight.
Sikuwa naamini kama Yesu ni Mungu, na hiyo ndio ilikuwa vita yetu.
You believe Jesus was the son of God, but not
Yes.
Yes,
God.
Not God, yes.
Now, this is your son,
Sasa huyu ni mwanao.
Yes.
And you want to tell the son of a human being.
Yes.
So this one is not a human being.
Kwa hivyo huyu sio mwanadamu.
How can a human being give birth to a dog?
Mwanadamu anawezaje zaa mbwa?
God can only give God.
Mungu pia anaweza zaa tu Mungu.
Mama, Genesis chapter number 2
Mama, Mwanzo kifungu cha pili
or Genesis chapter number 1.
Ama Mwanzo kifungu cha kwanza.
Let us create man in our own image,
Acha tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano,
in our own likeness.
Kwa mfano na sura yetu.
Chapter number 20 what? Oh. Genesis chapter number 1. I mean chapter number 1 verse number 26.
Mwanzo Kifungu cha kwanza mstari wa 26.
Verse number 20.
Kisha Mungu akasema,
Wait, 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 wait. Yes. Read.
Soma.
And God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea."
In our image, in our likeness. In your image, in your likeness.
Kwa mfano wako na wake na sura yake.
You still don't believe.
Bado hauamini.
Genesis chapter number 5, verse 1.
Mwanzo kifungu cha 5 mstari wa kwanza.
Demons do have ears, they listen to us.
Mapepo yana masikio na huwa yanatusikiliza.
This is the book of the generations of Adam. In the day that God created man in the likeness of God, made he him.
God made him in his likeness.
Mungu akamuumba kwa mfano wake.
Male and female created he them, and blessed them, and called their name Adam in the day when they were created.
Okay.
And Adam lived 130 years and fathered a son in his own likeness, after his image, and called him Seth.
Adam fathered a son
Adamu akamzaa mwana wa kiume
in his own image
kwa mfano wake na sura yake, Mfano wake na sura yake.
and likeness. Repeat that.
And Adam lived 130 years and fathered a son in his own likeness and after his image.
He fathered a son in his own likeness and his own image.
Adamu akamzaa mwana wa kiume aliyemfanana kwa sura na kwa
And God created you in his own likeness and in his own image.
Na Mungu naye alikuwa amemuumba kwa sura na mfano wake.
So you are created to resemble God.
Kwa hivyo uliumba ili ukaweza kufanana na Mungu.
So you are a child of God.
Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu.
So you are God.
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
The Bible says we are small gods here. Do you know why we are called small gods? Because we are in flesh.
Biblia inasema sisi tunaitwa miungu ya hapa ama miungu midogo ya hapa kwa maana tuko katika mwili.
And we are connected to sin. Huh? Don't worry, don't fear asking me.
Usiogope kuuliza.
The moment we are in Christ,
Wakati tu tuko katika Kristo,
we receive eternal life.
tunapokea uzima wa milele.
A human being in sin
Mtu aliye kwenye dhambi
cannot live forever.
hawezi akadumu milele.
A human being in holiness will live forever.
Mwanadamu aliye kwenye utakatifu atadumu milele.
Only God has the capacity to live forever.
Ni Mungu peke yake ako na nguvu za kudumu milele.
God created angels.
Mungu aliumba malaika,
He can terminate their lives.
anaweza akaharibu maisha yao,
But God created us like Him to live forever like Him.
lakini Mungu alituumba kama dumu milele kama yeye, kwa maana sisi sio malaika,
Because we are not angels. We are gods here.
sisi ni miungu hapa,
We are sons of our Father.
sisi ni wana wa baba yetu.
You know, the way you people are surprised.
Nyinyi watu jinsi ambavyo mmestuka,
Shetani anasema haleluya, wasielewe hii kitu, haleluya, haleluya, ndio niwaroge.
The devil is saying let them not understand this so that I may bewitch them.